Si tu mashabiki wa muziki wa hip hop ambao wametekwa na mjadala wa hizi track mbili, ikianza ya Young Lunya Freestyle Session number 5, then Young Killer akamjibu kwa Freestyle Sessions number 6, lakini vile vile wanamuziki pia nao wameingia katika mjadala huo, akiwemo Harmonize ambaye inaonekana ametekwa vizuri kabisa na hiki ambacho kinaendelea na amezipa mashavu hizo tracks mbili. Kupitia Insta story ameanza kwa kuweka link ya Young Lunya Freestyle Sessions number 5, alafu akaweka tu emoji hii hapo na kuweka link vile vile ya watu kwenda kusikiliza ngoma hiyo. Katika slide ya pili akaweka yake Young Killer Freestyle Session namba 6, ambapo akaandika let's go, sema kimeumana, na akaweka emoji ya kunyoosha mikono na pia akaipa shavu kwa kuweka link ili watu waweze kuclick na kuangalia. Then akaja kuweka TZ Hip Hop Stand Up, love to see this. Zote mbili ameziweka hapa zilikuwa zimeongozana, yake Young Lunya pamoja na yake Young Killer. Then akamalizia na kusema kwamba mi ni Team Lunya mjue. Akaweka emoji hizo hapo za kucheka na za kunyoosha mikono. Kwa hiyo yeye kashachagua upande kwamba yeye ni Team Lunya, lakini ameamua kuzisapoti zote. Sasa ukiona kama msanii mkubwa kama Harmonize naye vile vile ameguswa na hiki ambacho kinaendelea, basi fahamu kwamba hip hop imeshinda. Na hizi ngoma zina trend, na nimekuwa surprise kweli kweli baada ya kuona kwamba hata ile review niliyoifanya ya hizi ngoma mbili na yenyewe ina trend vile vile YouTube nafasi ya 24 hapa ninavyoongea. Lakini kwa upande wa Freestyle Session namba 6 yake Young Killer ina trend namba 2 kwa sasa kwenye YouTube. Kwa hiyo unaona kwamba watu wengi sana wametekwa na hizi battle za hawa rappers wawili wakali kabisa wa hapa nyumbani Tanzania. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.